Uamuzi wa Bunge kuzuia vyombo vya habari vya kielektroniki kuingia ndani ya ukumbi wa chombo hicho na kamera au vifaa vya kurekodi shughuli zinazoendelea umezua taharuki kwa wanahabari wanaoripoti Bunge la Bajeti lililoanza leo mjini Dodoma. Wanahabari hao kutoka redio na televisheni mbalimbali nchini walilazimika kufuatilia shughuli za Bunge kupitia televisheni zilizopo katika jengo la idara ya habari ya Bunge, huku kila mmoja akiponda uamuzi huo. Mara baada ya kuahirishwa kwa Bunge, waziri wa habari, utamaduni, wasanii na michezo Nape Nnauye alikuwa na haya ya kueleza.
Utaratibu wowote mpya huwa una changamoto zake, na hata huu utaratibu wa bunge kurushwa na studio yake unaweza kuwa na changamoto za hapa na pale, lakini sisi kama waziri wa habari, na tutakaa na watu wa bunge, pengine tukae na nyie wenyewe wadau, tuone ugumu uko wapi, wapi tunaweza tukabadilisha, tukawashauri bunge wakabadilisha nini, tuone namna ya kufanya. So mwisho wa siku tunataka kila mdau atimize wajibu wake na bila kupata tabu ya kutimiza wajibu wake.
Nape amesema kuanzishwa kwa studio maalum za kurusha matangazo ya Bunge ni jambo endelevu na lililoanzishwa tangu zamani.
Kinachonisikitisha mimi ni kwamba hata nyinyi wanahabari wenyewe hamkuwa mkiripoti hili toka mwanzo lilipoanza. Mtakumbuka hata nilipozungumza na baada ya kuondoa TBC usiku wake, nilipozungumza hapa live kutokea hapa, nilizungumza hii habari kwamba kutakuwa na studio ya bunge, lakini hakukuwa na mtu yuko interested nayo mpaka jambo limeanza ndio watu wanalipigia kelele. Na jana nimeulizwa juu ya jambo hili.
Naye mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amesema kitendo cha bunge kuzuia waandishi wa habari kuingia kufanya kazi yao bungeni ni kubaka demokrasia na kuwanyima Watanzania haki yao ya msingi ya kupata habari.
Kitendo cha bunge kuminya habari, hii inaonyesha kama bunge limekuwa controlled sasa na muhimili mwingine. Ni bunge linaloshindwa kujitegemea, na matokeo yake ni kwamba habari hazitatoka kama vile zilivyokuwa, na wananchi hawatapata fursa ya kuwaona wananchi kiuhalisia wanavyofanya kazi zao ndani ya kibunge. Kwa hiyo inaashiria kwamba huko tunakokwenda ni hatari sana, na mimi natoa changamoto tu kwa serikali ambayo inasema ni hapa kazi tu. Sioni ni kwa nini inaficha huu kweli kwamba habari zisichukuliwe kama zilivyokuwa zinachukuliwa, kama kweli wanatenda mambo mazuri.
Mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto alikuwa na haya ya kueleza.
Kwa sababu ndio tumeanza leo na hatujasikia pande nyingine, kwa sababu tunategemea sasa baada ya leo ni mfumo mpya tutapata. Sisi ni wawakilishi wa vyombo vyote, wawakilishi wa watu wote na vyombo vyote. Baada ya leo tunategemea waandishi kama wenye vyombo vya habari watakuja kwetu kutuambia kwamba wameathirika kiasi gani. Then tutashauri bunge, kazi yetu ni kushauri bunge.
Peter Edson, Mwananchi Digital.